إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجينا من النار. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن سار بنهجه إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ثم أوصي نفسي بالتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. عباد الله، nakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo ninavyoihusia nafsi yangu katika swala zima la uchamungu. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukatazika na yale yote aliyoyakataza subhanahu wa ta'ala. Na huo ndiyo uchamungu wa kweli, na hao ndio watakayefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo haina shaka ndani yake, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza. Ibadallah, i'lamu anna min sunnati Allahi azza wa jalla anna min sunnati rabbaniyya la tatabaddal wala tatahawwal wala tataghayyar. Ibadallah, tufahamu ya kwamba kanuni ya Allah subhanahu wa ta'ala, desturi ya Allah subhanahu wa ta'ala, sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake huwa hazibadiliki na wala hazigeuki. Na miongoni mwa sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala ni at-tamyiz qabla at-tamkin. Miongoni mwa kanuni zake Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwachambua waja wake, kuwapembua waja wake, kuwabainisha waja wake.
Kwa kupitia mitihani mbalimbali kabla ya kuwapa tamkini, kabla Allah subhanahu wa ta'ala hajawapa nguvu wala nusra. Anawachambua kwanza Allah subhanahu wa ta'ala ili wabainike kupitia mitihani hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa kweli katika imani zao ni kina nani na wale waongo katika imani zao ni kina nani. Nani wa kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mitihani hiyo na nani wanafiki kupitia mitihani hiyo. Allah huwa kwanza anawabainisha kwanza, anapoleta mtihani wake anawabainisha kwanza kwamba hawa ndiyo wa kweli na hawa ni wanafiki hawa. Hii ni kanuni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na waja wanaweza kupita katika kipindi kigumu, wanaweza wakapita katika mitihani na misukosuko mbalimbali mpaka ikafikia watu wakasema, mataa nasrullah, lini nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala itafika? Lakini kwa yule mwenye kuyafahamu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala atajua kipindi hichi cha mpito Allah anataka kubainisha waja wake, Allah anataka kuwachambua waja wake ili wafahamike. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum massatuhumul ba'sa wad-dharra wazulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qaribun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hivi mnadhani nyinyi mtaingia peponi tu hivi hivi tu kwa kule kusema kwenu tumeamini ndiyo hiyo sababu ya kuingia peponi, na haijawafika nyinyi yale yaliyowafika waliyekuwa kabla yenu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakataa watu hawawezi kuingia peponi hivi hivi tu mpaka yawapate yale yaliyowapata kabla yao. Hiyo ndiyo sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, massatuhumul ba'sa wadh-dharra wazulzilu. Na Abdullah ibn Mas'ud na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma na Mujahidi na wafasiri wengine wanayafasiri maneno haya matatu, albasa wadh-dharra wazulzilu. Wanasema albasa ni alfaqru, mpaka nyinyi iwapitikie mtihani wa ufakiri, upite mtihani huo wa ufakiri ili Allah awachambue waumini katika mtihani huo ni kina nani, nani watakaibaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala na nani ambao watakaitumbukia katika mtihani huo. Ad-dharra wamefasiri kwamba ni amradh wal asqami, mpaka mpite katika mitihani ya maradhi, maradhi ya kawaida na maradhi ya muda mrefu. Hii yote ni mitihani inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mpaka mpite katika misukosuko. Na wakafasiri misukosuko hii, msalitiwe nyinyi na maadui zenu, ifike mahali hakuna amani, hofu itande kwa waumini.
Kwamba hii yote ni mitihani inaitoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anataka kuwabainisha kupitia mitihani hii waumini wa kweli ni kina nani na nani watasombwa na mafuriko haya ya mitihani, ili watu wawafahamu, wawajue kwamba hawa si wenzetu katika imani hawa. Anasema Allah mpaka itafikia mahali mtume na walio pamoja nao watasema, lini nusura ya Allah itafika? Mbona hali sio nzuri? Na Allah anasema fahamuni kwamba nusura yake ipo karibu baada ya mitihani hiyo. Ibadallah, anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Imran, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi, hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kuwaacha Waislamu waumini wakaogelea katika hali waliokuwa nayo pasina kuwapa nusura. Anafanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kuwaacha katika mitihani hiyo, liyamiza alkhabithu min at-tayyib, ili awapambanue wabaya ni kina nani kupitia mitihani hiyo na wema ni kina nani kupitia mitihani hiyo. Kwa hiyo hii ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni kanuni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anafanya hivyo kuwadhihirisha ni nani ambao wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mitihani hiyo, na wakaegemea sababu za kisheria za kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na ni nani kwa kupitia mitihani hiyo wataegemea sababu na watamuacha msababishaji wa sababu hizo. Pia kwa kupitia mitihani hiyo Allah subhanahu wa ta'ala awapambanue ni nani katika wao ambao yabiu dinahu biardhi min ad-dunya, ni nani kupitia mitihani hiyo watauza imani zao kwa thamani ndogo ya dunia, na kina nani ambao watainunua akhira yao kwa kupitia mitihani hiyo kwa yale wanayeyamiliki. Ibadallah, mitihani ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anapoleta mitihani yake ana sababu maalum, na miongoni mwa sababu ni kuwachambua hao wanayesema sisi tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, watabaki katika imani zao au wataingia katika mawimbi ya mitihani hiyo. Na mitihani inapokuja, ziko sababu tatu za mja kunusurika na mitihani hiyo. Sawasawa uwe ni mtihani wa ufakiri, sawasawa iwe ni mtihani wa maradhi, sawasawa iwe ni mtihani wa hofu na kutokuwa na amani. Sababu ya kwanza ambayo ni sababu ya mja kufaulu katika mitihani hiyo, as-sabrun ala al-ibtilai, ni mtu kuwa na subira ya kweli kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mitihani hiyo. Fa inna an-nasra ma'a sabrin, hakika tufahamu kwamba nusra siku zote huwa inaambatana na subra. Unasubiri katika mitihani hiyo ukitafuta njia za kisheria za kunusurika na mitihani hiyo, na wala usio wewe ndio unayeogelea na unaitangaza mitihani hiyo. Sababu ya pili, alyaqin Billahi azza wa jalla, mtu kuwa na yakini ya kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaahidi kwa waja wake kwamba hayo ni kweli, na Allah haendi kinyume na ahadi yake. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Na sababu ya tatu ya mtu kunusurika na mitihani hiyo ni attaqwa Allah azza wa jalla biimtithali awamirihi wa jitinabi nawahihi, ni mtu kujipamba na sifa ya uchamungu katika mitihani hiyo. Yumo ndani ya mitihani, lakini anatekeleza awamiri za Allah na anakatazika na yale yote aliyoyakataza subhanahu wa ta'ala. Ni moja ya sababu ya mja kufaulu katika kipindi cha mitihani. Aqulu ma tasma'un astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim fastaghfiruhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ibadallah, nakuhusieni mara ya pili kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo ninavyoihusia nafsi yangu katika swala zima la uchamungu, kwani ni moja ya sababu ya mja kufaulu katika mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala. An Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن أمتكم هذه جعل عافيتها في أولها. Hadithi ambayo inasimuliwa na Abdullah ibn Amr ibn al-As, na anasema maneno haya aliyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wakiwa katika safari ya kwenda katika jihadi. Walipofika njiani, Mtume akatoa maelekezo watu wapumzike. Abdullah ibn Amr ibn al-As anasema katika mapumziko hayo, wengine wakatengeneza mahema, wengine wakawa wanachunga ile mifugo yao, wengine wakawa wanashindana kufanya mazoezi ya kutupa mishale. Anasema ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa tangazo kwamba as-salatu al-jamia. Na tangazo hili lilikuwa ni la kuwakusanya masahaba wasikilize nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kuwaambia. Abdullah ibn Amr ibn al-As anasema akatuhutubia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akatuambia, hakika umma huu, mwanzoni mwa umma huu, umma huu una afya. Umma huu mwanzoni mwake una afya, uko imara katika dini. Hata kama itapita mitihani, lakini ni umma ambayo una afya nzuri katika dini. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasayusibu akhiruha balaun wa umurun tunkirunaha, lakini mwishoni wa umma huu utapatwa na mitihani mbalimbali, utapatwa na mabalaa mbalimbali. Laiti nyinyi mkiiona mitihani hiyo mtachukia. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataijiwa na fitna. Fitna hiyo yuraqiqu ba'dhuha ba'd, wako wengine wataiona fitna hiyo ni nyepesi, wataogelea katika fitna hiyo.
Kisha Mtume Allah subhanahu wa ta'ala ataiondoa fitna hiyo, ataleta fitna nyingine tofauti na ile ya mwanzo. Anasema fitna hiyo pia itazoa watu, kisha Allah ataiondoa. Anasema Mtume SAW salam, lakini muumini wa kweli katika mitihani hiyo na fitna hizo atakuwa anasema hii fitna itaniangamiza, hii haya ni maangamizo yangu. Lakini mnafiki atakuwa anaogelea katika fitna hizo, ili Allah subhanahu wa ta'ala ampambanue, huyu ni mnafiki, huyu hana hofu na fitna na mitihani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia fitna hizo zinazokuja na mitihani hiyo itakuwa inasomba watu. Atakayesalimika ni mu'min. Kila fitna inapokuja mu'min anakuwa na hofu kwamba hii ni fitna inatoka kwa Allah, hii isije kuwa ni sababu ya mimi kuangamia kupitia fitna hii. Na akasema atakayesalimika na fitna hiyo ni yule atakayebaki hali ya kuwa ni mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mwenye kuiamini siku ya mwisho katika fitna hizo, yani akadumu na akabaki katika imani yake. Kisha mtu huyo akapenda kuwafanyia watu yale ambayo anapenda yeye mwenyewe katika nafsi yake, anayapenda yeye kufanyiwa. Huyo amesalimika na fitna hiyo. Anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, anaiamini siku ya mwisho, kisha anawafanyia watu kile ambacho yeye mwenyewe anapenda afanyiwe. Na mtu hapendi kufanyiwa fitna. Sasa kwa nini wewe unawafanyia watu? Na wewe ndio kuwa ndio mwenezaji wa fitna hiyo, wakati unafahamu kabisa huu ni mtihani huu. Ibadallah, mitihani ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ili mja asalimike na mitihani hiyo adumu katika imani yake ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, adumu katika imani yake ya kuiamini siku ya mwisho. Itakuwa ni salama kwake hapa duniani na kesho atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulu sallallahu alayhi wasallam, man salla alayhi salatan sallallahu alayhi ashara. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ahlik al-kafrata wal mubtada'ata wal mushrikin. Allahumma shattit shamlahum. Allahumma mazzik jama'ahum. Allahumma dammir diyarahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alif baina qulubina. Allahumma alif baina qulubina. Allahumma alif baina qulubi almuslimina fi kulli makanin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma habbab ilayna al-iman wa zayyanahu fi qulubina. Allahumma karraha ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan. Allahumma karraha ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan. Allahumma karraha ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Faqim as-salah.